Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema bado njia ya mazungumzo kati yake na Marekani ipo. Hii ni kwa mujibu wa msemaji wa Kremlin. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema kwamba bado hatua ya mazungumzo kati yake na Marekani, hasa katika mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine, bado upo na ni wakati ambapo ni baada ya uchaguzi kufanyika nchini Marekani. Vladimir Putin anasema tayari yupo tayari kushiriki katika mazungumzo na Marekani. Kupitia katibu wa vyombo vya habari ama msemaji wa ikulu ya Kremlin, Bwana Dmitry Peskov amesema na kuongeza kuwa itakuwa wazi kama msimamo wa Washington juu ya mabadiliko hayo mnamo Januari mwaka 2025. Rais Putin amesema mara kwa mara kwamba yuko tayari kwa mazungumzo yenye kujenga kwa kuzingatia haki, usawa na kuheshimiana kwa wasiwasi wa kila mmoja. Na Rais Putin anaendelea kujitolea kwa msimamo huu na amesisitiza mara nyingi, alisema kupitia shirika la habari la TASS ambalo limeripoti. Hata hivyo, Urusi inasubiri kuapishwa kwa Donald Trump ili tu mazungumzo yaanze, na imesema ipo tayari kuzungumza na Trump hasa pale atakapoingia mamlakani. Wakati huu Urusi inashindwa kuzungumza na Joe Biden kutokana na mwendelezo wake wa kutuma silaha nchini Ukraine. Hata hivyo, tayari ameshaidhinisha kiasi cha fedha nyingi ambazo zitatumwa nchini Ukraine ambazo zitaambatana pamoja na silaha. Kwa mujibu wa Peskov anasema, lakini leo utawala wa Marekani unashikilia msimamo kinyume. Hebu tusubiri na tuone kitakachotokea Januari, alibainisha. Kulingana na msemaji wa Kremlin, mustakabali wa uhusiano kati ya Urusi na Marekani ambao kwa sasa uko katika kiwango cha chini kabisa unategemea utawala wa Marekani ujao wa Bwana Donald Trump. Haiwezekani kufanya uhusiano kati ya Marekani na Urusi kuwa mbaya zaidi, kwani tayari ziko katika kiwango cha chini kabisa katika historia, alisema, akiongeza kwamba itategemea utawala ujao wa Marekani jinsi mahusiano haya yanavyoendelea. Hili lilikuwa jibu lake kwa swali kuhusu ikiwa uhusiano kati ya Moscow na Washington umezidi kuwa mbaya ikiwa kiongozi wa Urusi hatompongeza rais mteule wa Marekani. Hata hivyo, alijizuia kujibu swali hili kuhusu majibu ya Rais Putin kwa matokeo ya uchaguzi wa rais wa Marekani, ambapo aliuliza maoni ya rais. Kweli siwezi kusema chochote, alisema Bwana Peskov, lakini bila shaka tunazingatia ripoti zinazotoka Washington, Peskov aliongeza. Hata hivyo, amesema kwamba moja kati ya mambo muhimu ambayo Urusi inatazama sasa ni ushirika wa kweli ambao hautakuwa na unafiki juu yake. Amesema ikiwa mataifa yote mawili yataheshimiana, basi huenda ushirikiano baina ya mataifa hayo unaweza ukakua kwa kiwango cha juu kabisa, tofauti na wakati huu wa rais wa sasa Joe Biden. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio tuliokuwa nayo kwa wakati huu. Ni nafasi yako sasa kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukifahamu mengi ambayo.